Mimi naitwa Evans Bukuku, ni quiz master wa Jack Daniels Quiz Night inafanyika hapa Wingman. Tumekusanya timu kadhaa kama timu 7 hivi, kila mmoja ni mshabiki. Na quiz night ni rahisi, nikuelezea kirahisi tu, ni kwamba tunauliza maswali simple sana kuhusiana na michezo labda au siasa au pengine kuna muziki au hata Jack Daniels yenyewe, na kazi ya timu kwa kushirikiana, kila round wanashirikiana kuongeza point katika timu zao. Ni simple kama hivyo. Round ikiisha tunachukua makaratasi, tunaanza tena round nyingine. Na mwisho wa siku kuna mshindi wake, na ni simple. Sema watu walidhani kwamba labda kitu rahisi. Kumbe kitu ukiwa una pressure ya muda na kuna wenzako wengine wanasema kama mtihani vile. Wewe unaona wenzako wanaandika kwa chini hivi raka raka raka, wewe unaanza kupagawa, unaanza kuandika tu ili mradi uandike, shida. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, kinachangamsha akili, kinafanya tuburudike pamoja, lakini tunafanya tujue mambo mengi zaidi. Knowledge is power, na hicho ndio cha muhimu sana hapa. Kwa hiyo nashukuru sana Jack Daniels kuruhusu mambo haya, na of course mshindi anaondoka na vitu vizuri sana. Kuna timu tatu wataondoka na zawadi mbalimbali. Siwezi kusema sasa hivi timu ipi ambao wamepata ushindi, mtapata kujua huko mbeleni, lakini wamefurahia sana michezo, siasa, wengine hata hawajui baadhi ya vitu, lakini kinafanya mtu aseme siku nyingine nitakuja na vichwa zaidi, huwezi kujua. Kwa hiyo ndio tunashukuru sana, asante Jack Daniels. Mimi binafsi nimefurahia, nimeona Mtanzania ambao sikutarajia kwamba swali fulani lingejibiwa vizuri, cha ajabu kikajibiwa vizuri, lakini swali rahisi kila mtu kachemsha. Ipo hivyo, na ndio maana quiz.
Yoyote na Jack Daniels. Tuna furaha kubwa tumemleta ni brand manager wetu Mr. David. David yeye ni brand manager wa Jack Daniels East Africa. Tulianza toka Jumatatu, actually tulianza toka Jumamosi pale tulipofungua Jack Daniels New Bar pale Havo Club. Jumatatu tumekuwepo na watu tofauti ukifanya tasting ya Jack Daniels pale Serena Hotel. Tumefanya quiz night leo hapa Wingman. Kesho tunaendelea, tutakuwepo Double Tree kwa ajili ya Gentleman's Club, tunawaalika watu wote. Ijumaa tutakuwepo Cape Town Fish Market kwa ajili ya Jack Friday, na Jumamosi tutamalizia pale Grill House kwa Bottles and Barbecue. Hii maana yake unapata Jack Daniels na unapata na nyama choma, nyama choma ambayo imekuwa marinated na Jack Daniels. Karibu sana na tuna furaha ya kuwa na wewe. Mpaka leo hii toka tulivyoanza hapo Jumamosi, kwa kweli mwitikio tunaona ni mzuri sana, watu wanafurahia sana, watu wanapata experience tofauti, watu wanapata knowledge kuhusu Jack Daniels, watu wanazidi kuielewa how best unaweza ukaienjoy Jack Daniels. Jack Daniels sio ile moja tu tunaita Old Number 7 au ile whiskey, wengine wanaita Black Label. Jack Daniels iko kwenye range tofauti. Tumeona watu wameweza kugundua ni ipi katika aina fulani ya Jack Daniels anaweza akaipendelea. Kuna Jack Daniels Old Number 7 kama nilivyosema ndio mother brand. Kuna Jack Daniels Honey ambayo imechanganywa na asali. Kuna Gentleman Jack ambayo ni premium kidogo. Kuna Single Barrel ambayo ni premium. Kuna nyingine ni Jack Daniels Fire ambayo na yenyewe iko kwenye flavor ambayo ni flavor fulani una enjoy kama ya baridi na ikiwa ni kama shot. Kwa hiyo tumeona kila mtu ameweza kuona kumbe kuna aina fulani ya Jack Daniels na naweza nikainywa muda fulani na akaenjoy kwa namna moja au nyingine.
Ila hapa tuna washindi hawa. Asante. Sorry, please, please, if you're getting silence, please. In no particular order. Number 3. Aliyeshika nafasi ya tatu.
It's for you team. Mama, I did this for you. Aliyeshinda nafasi ya pili. Bwana, ilikuwa ni ngumu. Lakini hii timu ambayo imeungwa inaitwa Anything. Mshindi wa kwanza wanaopatiwa single barrel select ambayo ungenunua mwenyewe hapa 250,000, lakini vile vile unapata original bottles za kubebea maji na vitu vingine. Pamoja na flask safi ndogo inakaa kwenye mfuko wa sita. Na mshindi ni pige makofi kwa Bevco. Hiyo single barrel ya kwetu hawa watu wajui. How do you know how Jack Daniels died? How do you know?